Sana upande wa sauti yangu hekaluni. Mwambie rafiki yako, sauti yangu hekaluni. Na kwa sababu ya ratiba yetu nitakimbia kimbia sasa, pengine nisiwe mwalimu, nikiwa mwinjilisti nitamaliza mapema zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ajenda ambayo tunapaswa tutoke nayo mara baada ya kusikia neno sauti yangu hekaluni ni kutambua maana ya sauti unazozipiga hekaluni ama unazozitoa hekaluni. Sauti maana zinamaanisha nini? Zina kitu gani? Kwa hiyo kimsingi tutakuwa na ajenda hiyo. Sasa kuna maneno machache hapa. Hekalu kwa tafasiri tu ya kawaida hapo, hata kwa zamani walipokuwa wanatumia, nasema ni jengo takatifu ama mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya ibada. Kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 22 halafu na mstari wa 8, tumesoma mstari wa kwanza mpaka wa 9, lakini mimi nitasoma wa 8. Anasema ndipo nchi ilipotikisika. No, nianze mstari wa 7. Katika shida yangu nilimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Asifiwe. Lakini sasa ukichukua hiyo tafsiri ama hiyo picha ya hekalu ya zamani, ukaja na picha ama tafsiri ya hekalu katika Agano Jipya, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3, sura ya 3. Mimi naomba nianze ule mstari wa 16, nitasoma huo peke yake, alafu nitaenda na ile 6:19. 3:16 inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo tumeona hapo, lakini twende 6 alafu 19 inasemaje? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo zamani walikuwa wanaenda mahali ambapo pametengwa, na ilikuwa inahesabika ni kuwa ni mahali patakatifu. Kwa hekaluni pasingekuwa mahali pa kawaida kama ambavyo mchungaji amesema hapa. Hapo sasa kwa enzi hizo, hapa ndio hekaluni kwetu, na sisi tunaita kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akafika kupitia mitume wake Paulo kwa Wakorintho anasema, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake nyinyi ndani yenu mmepewa nafasi ya kukaa na kitu kitakatifu na ya kukaa na kitu ambacho kinaashiria uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kwa maelezo mafupi nikasema hekalu ni mahali palipo na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali nguvu za Bwana zilipo, ni mahali uwepo wa Bwana umejiturisha pale, ni mahali ambapo watu wakifika wanasema kama Yakobo alivyosema, kumbe mahali hapa ni patakatifu, na pengine hapa ni lango la kupanda kwenda mbinguni na kushuka kutoka mbinguni. Maana alilala mahali fulani akaona, akalala chini ya jiwe, na kisha akaona malaika wanapanda na kushuka, akasema hapa ndipo uwepo wa Bwana, pengine lango la mbinguni liko hapa, hapo ni mahali patakatifu. Kwa hiyo mahali popote palipo patakatifu, wakati huo na watu wanajishughulisha napo kwa ajili ya ibada, wakati ule palikuwa panaitwa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Basi uniruhusu leo tuseme.
Letu ni kanisani. Niruhusu leo tuseme, sababu limebeba maana yetu. Tusema kanisa lazima uwe na mtu mmoja anasema mimi ni kanisa la Kristo, sio wewe. Hiyo ndio ni mahali palipo na uwepo wa Mungu. Sasa sauti yangu hekaluni ina maana gani? Ama ina kitu gani? Sauti zangu ninazozoea apiga kanisani, ninapokuja Jumapili katika ibada, ninapokuja Jumapili ama katikati ya siku kwa ajili ya mazoezi, ama ninapokuja Jumamosi, ama ninapokuja Jumatano kwa ajili ya maombi, ama ninapokuja Alhamisi, ama ninapokuja Ijumaa kwa ajili ya maombi, sauti hizo ninazozipiga zina maana gani? Kwanza unaweza ukajiuliza, sauti inaweza kuwa kwa mfumo huu sauti, alafu nitakwenda kwenye haya mambo machache kwa dakika chache. Sauti inaweza kuwa kwa namna ya kilio. Kilio pia ni sauti. Bwana Yesu asifiwe. Chote kinachoweza kusikia, lakini sauti pia inaweza kuwa kwa namna fulani ya kuimba. Kwa hiyo tunasema mtu anayeimba kanisani, mtu anayeimba kanisani, maana yake huyo sauti yake iko hekaluni, ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kusema kama ambavyo mtu anaingia kwenye maombi, anaanza kuzungumza na moja mbili tatu, Mungu nina moja, Mungu nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina hiki, hekaluni mwa Bwana, ina maana gani? Lakini pia inaweza sauti ya kunong'ona. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkumbuka yule mwanamke alikuwa akipepesa pepesa tu midomo yake, na kuhani Eli yeye alipomwona akahisi kama vile mwanamke asubuhi saa 4 amelewa, na yeye Ana akamwambia usije ukanizania kuwa ni mwanamke nisiyefaa kitu. Kumbe ulevi ni kwa kweli unakuwa haufai kitu, tafadhali uache ulevi. Ana mwenyewe amesema usimzanie mwanamke hafai kitu. Sasa ulevi ndio hivyo, asilewe ili afae kitu. Haleluya, haleluya. Lakini alikuwa anapepesa pepesa midomo yake na akasema, usimzanie hivyo mtumishi ama mjakazi wako, kwa maana mwanamke huyu amemimina sana roho yake ili kwamba Mungu apate kumsikia. Kwa hiyo yawezi kawa ya kunong'ona.